Tunaposhinda Bwana anatenda. Tukifanya our daily things Bwana anatenda, lakini hatujaweka mawazo yetu kwa hayo miujiza madogo madogo. Sisi tunakaanga tu, tunataka kuona Mungu ametenda kitu kikubwa ndiyo tuelewe ya kwamba ni miujiza. Praise the Lord. And that is why as a believer you don't live with the miracle, because you don't recognize the small miracle that the Lord has done for you. So the Bible says in the book of Jeremiah, chapter 32 and verse number 27. Jeremiah 32 and verse number 27. The Bible says, "Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me?" I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Is there anything? Je, kuna jambo kubwa yenye mimi siwezi nikafanya? Therefore, thus says the Lord, verse 28, "Behold, I will give this city into the hand of the Chaldeans and into the hand of Nebuchadnezzar, king of Babylon, and he shall take it." Verse 29, "And the Chaldeans that fight against this city shall come and set fire on, shall come and set fire on the city and burn it with the house upon these roofs they have offered incense to Baal and poured out drinks offerings and to other goods to provoke me to anger." That I will give this city to Nebuchadnezzar because you think that I cannot do anything. Bwana Yesu asifiwe. Because of your thinking, your understanding. And they shall burn this city. They shall burn this city. So when we talk about living with the miracle, there are things you need to understand that God is the author of that thing in your life. Yeye ndiyo ameifanya ikakuwa jinsi ambavyo ilivyo. Even to wake up in the morning is a miracle. Even to find something to eat is a miracle. Even to find water to drink is a miracle. Even to walk beside the road na kisha ufike mahali ulikuwa unaenda is a miracle. For you to travel to reach here is a miracle. So every day for you to live with that miracle, number one, you must recognize what God has done. Usiongojee ati bank account yako ikuwe na milioni 1 ndio uanze kusema Mungu ametenda, Mungu amefanya ile kitu. God has already done it in your life. Maana uliamuka ukafika siku hii ya leo. God has done it. Ungekuwa unaweza ukaelewa hiyo, ungekuwa unashukuru kwa hayo ametenda. Ungekuwa unashukuru kwa madogo ambayo ametenda kwa maisha yako. Sio kunung'unika, but wanadamu they are full of complaining. Oh, nateseka, nahangaika, mambo ni magumu. Oh, uchumi ni mbaya, lakini umekataa kuelewa kile Bwana amekutendea. Ndio uchumi inaweza ikakuwa mbaya, lakini is a big miracle wewe kuamka. Uchumi inaweza ikakuwa imekukataa, lakini is a big miracle wewe umesafiri ukafika mahali ulikuwa unaenda. Inaweza kuwa hauna any amount, but it's very big miracle ya kwamba wewe uko na marafiki unaweza ukawapigia simu, uko na familia yako unaweza ukawaona. Kuna watu leo hii wanaomboleza, kuna familia leo wanalia, kuna familia leo Uliza maswali. Kuna mtu alitoka kuenda kwa duka akagongwa akakufa, lakini wewe umepatikana and yet you still complaining. Unasema ya kwamba Bwana nipe miujiza. Sasa miujiza gani unahitaji? Na kitu kikubwa amekupatia ni uhai yenye unafaa ushukuru. I pray for you, child of God, for you to live with a miracle. May you recognize the small miracles that the God has done for you. May you recognize, zielewe kwa maisha yako na utakuwa na uwezo wa kuendelea. You will have the capacity, the ability to grow in miracles. I decree and I declare, as long as you recognize the miracles that God has done for you, you will grow to the next level. And God will continue performing big miracle in your life. Praise the Lord. Is there anything hard for me? Je, kuna kitu ngumu kwangu mimi Mungu? Hakuna. Hakuna. 16 hours ago. 16 hours ago, kuna lori trailer imeanguka Mai Mahiu, imefunga barabara, watu wawili dead. But wewe umeamka una complain. Hello. 16 hours ago. Leo tuko date 17. Date 17. Now it's like 32 people died in December. 32 people already wameshakufa. December date 17. Only December. We are not talking about 2025, the year 2025. We are talking about the month of December. Almost 30 something people has already died. But wewe Mungu amekupa uhai, bado uko na audacity ya kuamka asubuhi na una complain. I pray for you, child of God. Elewa miujiza ambaye Bwana amekutendea. Wacha kuweka macho mawazo kwa kile macho ya wanadamu inatazama. Weka mawazo kile ambacho haionekani. Bwana asifiwe. Unajua watu hawaoni uhai yenye Mungu amewapatia. Watu hawaoni ile pumzi uko nayo. Hawaoni umeamka au umetembea umetoka kwako. Hata sasa ukichunguza tu vizuri, hii barabara maybe kuna kitu imefanyika na wewe hujui. Hello. You don't know that. Your life is to complain. Sema, from today, I will not complain. I will not complain, but I shall live with my miracle. In the name of Jesus. Nitaishi na miujiza wangu. Nitaishi na miujiza. Na Bwana ataendelea kutenda miujiza kwa maisha yangu kila usiku na mchana, because I am a living testimony. I decree and I declare in this month of December, it is your portion in the mighty name of Jesus. It is your portion in the name of Jesus. May you live with miracles. Live. When people are complaining, don't complain. When people are murmuring, don't murmur. Because it is God that will help you to achieve what you want to achieve. Is there anything too hard for me? Because mimi ndio mwanzilishi wa hii dunia. Sasa hakuna jambo kubwa yenye Mungu anawezi akafanya kwako. Hello. Wewe unaweza ukafanya nini? Hakuna. But Mungu anaweza akafanya kila kitu. So why are you complaining? Learn to live with the miracle. Stop complaining. You live with miracle by believing that God will do it for you. You only live with the miracle by believing that God can do it for you. God will do it for you. But if you don't believe that God can do it, you cannot live with that miracle. You cannot even have a room to testify because you don't believe. But when you believe, miracles every day. When you wake up, miracle. When you go out, miracle. Testimony left, right, center. Things happening daily basis in your life because you know how to live with it. Praise the name of the Lord. You know how to live with miracle. You believe. Unaamini kwa ule mtu anayeachilia miujiza.
So ukiamini kwa ule mtu ambaye anaachilia miujiza, miujiza zitakufuata popote utakapoenda. Kwa jambo lolote utakalolifanya, miujiza zitakufuata. I decree and I declare, before this month end, may you receive a miracle in the name of Jesus. May you receive a miracle in the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. The only way to receive that miracle, it is by believing in your God, not believing in men, but believe in your God and you shall be established. It is about believing in God, and established will follow your life. I decree and I declare, receive it in Jesus' name. Pokea kwa jina la Yesu. Believe in God and you shall be established. And believe in his prophets and you shall prosper. So it means establishment. For you to be established, you can prosper and you can lose everything. Hello. Unaweza ukatajirika, watu wakiamka kesho wapate hauna chochote. But when you believe in God, you can be established. Sasa wewe, ule mtu amekuwa established, ni ile mnasemanga wasichana, I need a stable man. Financial stable. Yani ule mtu ambaye amekuwa established, financial stable ni mume ya mtu. Ni mume ya mu. Na ukipata kijana mwenye stable finances, ni pesa ya wazazi ako nayo, hana yake. Hello? Ama ni gaidi. I need a stable man. Huyo ni mume wa mtu. Bwana asifiwe. So wewe pia wewe kuwa stable ndio u attract stableness. Kuwa stable financially ndio hata wewe uta attract your kind. But wewe mwenyewe hauko stable na unataka mtu ako stable, hamwezi endana. Maana the way ana understand things, wewe au understand vitu hivyo. Ndio maana utaachwa hapo na aende kwa klasi yake. Bwana asifiwe. So when you need God to establish you, believe in God. Hello. Believe in God. Believe in God. Mark chapter 9. Mark chapter 9. The Bible says, verse 23. Mark chapter 9, verse 23. The Bible says, Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Jesus said, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Ya kwamba kila kitu inawezekana kwa ule atakayeamini. Sasa wewe hiyo jambo haijawezekana kwa maisha yako. Ni kwa sababu gani? Wewe haujaamini, ndio maana haijatendeka. Ndio maana haijatendeka. Maana hata sahi kwa mawazo yako umeweka ati ya kwamba oh, mimi ni failure, oh, mimi niliambiwa sitaweza, oh, mimi niliambiwa hii itafanyika. Sasa hizo ndio vitu umeweka kwa mawazo yako. Haujaamini ya kwamba Mungu anaweza akatoa mtu mavumbini akamweka mahali pa juu. Lakini ile siku utaamini namna hiyo, utaona kila kitu ikiwa sawa kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Toka kwa hii mawazo ya kwamba siwezi, mpaka umepewa jina hawezi. Bwana asifiwe, hawezi. Mpaka watakuita hawezi. Ati nimeshindwa, sina. Mpaka unabandikwa majina because of your small belief. Your small belief. Unaitwa sina, sina, unaitwa hakuna, siwezi, naogopa, nimeshindwa, sijui. Sasa hizo ndio majina zako. Sema from today, I believe in God. I believe in God. I believe in God, the God of all possibility. I believe in him. As long as we believe in him, he will do anything in our life that we need. Anything that we inquire from him, he will just give us because we believe in him. Bwana asifiwe. Tunaamini kutoka kwa nani? Kwa Jehova. Kwa Jehova. Maana anaweza akatenda kila kitu.
Kile kitu ambacho ni kigumu kwa mwanadamu, yeye anaweza akaitenda kwa sekunde. Kile kinaweza ikacost mtu maybe 100 years ndio aiachieve, but God in only seconds anaweza akaifanya ikakuwa. Only second. Imagine akajenga ulimwengu huu through his words. Sio kuchukua nyundo. Vile wewe ili ujenge nyumba lazima uchimbe, uite katapila, ikatapile the ground, uite sijui laborers from where where. No, by the words of his mouth dunia ikajengwa. Bwana asifiwe. Siuone tu huyu mtu ni mtu mkubwa sana, that when you believe, yeye ataongea tu. Oh, kuanzia leo nimeongea ukuwe namna hii na unakuwa. Kuanzia leo nimesema mambo haya yafanyike na inafanyika. Lakini wewe mwanadamu ile uyafanye, lazima ugo through pain, lazima uteseke ndio uweze, na hata hautaweza even 10%. Bwana asifiwe. Our God is a big God. As long as we believe, we will live with his miracles. The miracles will happen in our life in daily basis. Bwana asifiwe. You must understand that the greatest miracle is your salvation. Greatest miracle is your salvation. Is your salvation. Maana kuna watu hawajaokoka. Greatest miracle is your salvation. Speaking the language of faith will help you to live with the miracle. When you speak the language of faith, miracles will locate you. Miracles will locate you. When you have faith, the Bible says in the book of Luke chapter 1, Luke chapter 1 and verse number 37, the Bible says, "For with God nothing shall be impossible." With God nothing shall be impossible. When you want to live with the miracle, have faith. When you have faith in God, nothing shall be impossible in your life. Bwana asifiwe. As long as you have faith in God, everything will be possible. Impossible, that is not your portion. Possibility is your portion because you have faith in God and you trust in God and you believe in God. So why can't you live with that faith? Why can't you live with that miracle? Miracles only locate them that have faith in God. Miracles only locate them that have faith. When you don't have faith in God, nothing will happen to your life. Even you cannot move where you are. You need faith, and in that faith, you put action in it. Bwana asifiwe. You put action in your faith, and then you will be able to live with miracle. You will be working in the morning, you say, this one is God. This one now is God. Oh. This one is God. Oh. This one is God. Oh. This is God. This is God. Because you live in miracles because of your faith. Bwana asifiwe. Nothing is impossible. Hakuna kitu haiwezekani kwake. Miracle will encourage you to serve God. Miracles will encourage you to serve God. For you to live with the miracle, you must be a person that testifies. Testimonies ashames the devil. When you give testimony, what God has done, you ashame the devil and you are creating a room for another testimony. Bwana asifiwe. You are creating a room for another testimony. Once you testify, you are ashaming the devil.
Your enemies are defeated. So when you are defeating them, it means there is another room for a miracle. There is another room for a testimony. Am I communicating to somebody? So as long as you have faith in him, as long as you have faith in him, you will be able to live with that miracle. You must be obedient. For you to live with that miracle, you must be obedient and action. It is very important. Obedience. Obedience and action. Miracle-minded person will adapt attitude of expectation for God's intervention. Miracle-minded person. If you are miracle-minded person, you will adapt attitude of expectation for God intervention in your life. Well, unajua tu, you believe that tomorrow I will not be like this. So you will adapt the attitude of expectation for God intervention in your life. As long as your mind is set up kwa miujiza, mawazo yako kila wakati iko kwa miujiza. Where when you are moving, you know that God is about to do it for me. God is about to do it for me. God is about to change my story. God is about to release my healing. You will adapt that mindset. Bwana asifiwe. You will adapt the mindset of expectation for intervention for God in your life, for God to intervene in your case. Because you know that without God, I cannot even breathe. You know that without God, I cannot even do it. You know without God, my life cannot change. You know that without God, things that are hard, I cannot even break them. I cannot even break the barriers. I cannot even change my name. My story cannot even change without God. When you have miracle mentality, you adapt the attitude of expectations for God intervention in your life. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something, child of God? Are you getting something? The Bible says in the book of Ephesians, give me first Romans 8 verse 11. By recognizing God daily in your life, you receive miracle. Romans 8 and verse number 11. The Bible says, 8 and verse number 11. Malabaradoshka. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, the spirit that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. He will quicken your body, your mortal body, by his spirit that liveth in you. What a miracle is that. What a miracle is that. That he will quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. So it means everything that you need, God has already done in your life. So it is you to activate them and to be thankful, and you will live with miracle. Hello. You will live with miracle. Instead of complaining, begin to activate your miracles. Activate them day and night. Activate them. Any miracle that my enemy has taken away from me, I bring it back in Jesus' name. I bring it back in Jesus' name. Any miracle that is waiting, waiting many years to come, I arrange it, I quicken it in the name of Jesus. By the Spirit of God that is in me, let my miracle happen now In Jesus' mighty name. You activate your miracles. You activate them. You can activate them. Hello. Me sometimes nakujanga hapa naanza kuomba, nasema, anybody that is holding my miracle, I command you now, release my miracle. Release my miracle. Release my miracle. I'm giving you 6 hours. Release them now. Release my miracle. Anyone that is holding my finances, where my money is, release them now. And after 6 hours, 12 hours, something inaingia. Bwana asifiwe. You activate them because already God has given you everything. It is you to activate them and you will live with your miracle. Hello? Utaishi na miujiza wako. Maana Bwana ashakupatia kila kitu. It is you now to activate them in your life. I pray for you. May the Lord help you to activate your miracles. May the Lord help you to activate your miracles. May the Lord help you to activate your miracles. In the mighty name of Jesus Christ. May the Lord help you. May the Spirit of God quicken your mortal bodies in the mighty name of Jesus. Shalavaradio to paradia. So that you may be able to live with the testimony. You recognize God's glory in your daily life. For you to live with a miracle, you must recognize God's glory in your daily life. Serving others will help you to live with miracle. Serving others, being good to others will help you to live with your miracle. There are things your education cannot give you. There are things your understanding cannot give you. There are things your prayer cannot give you. There are things your sacrifices cannot give you. There are things your worship cannot give you. But through serving, you can receive them. Bwana asifiwe. Through serving, you can receive your miracle by serving. So you must serve others for you to receive, to live with your miracle. You must point to Jesus as a true miracle. You must point to Jesus as a true miracle in your life because he is the author of miracles. So you must focus on Jesus. You must focus on Jesus because he is the true miracle worker. Hello. Yeye ndio mwanzilishi wa miujiza. Wale wote wana perform miracles, they are fake. But God is the original miracle performer. No one else under the sun. God is a miracle performer. Wale watu unaona they are doing miracles, many of them, they are manipulating people. They are using some spirit. And that is why miujiza wao sio permanent. But the miracle of God is permanent in your life. Bwana Yesu asifiwe. So you must focus on Jesus because he is the founder of miracle. You must focus. Ebu angalia in the book of New Testament what Jesus did. Oh my God. Alifanya makubwa, akashangaza watu. So he is the founder of a miracle. So when you want to perform a miracle, focus on Jesus. Hello? Focus on who? Jesus. Even Peter was walking like Jesus, dressing like Jesus. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kuambia huyu mtu alikuwa anabebwa nje ya nini, anawekwa akiombaomba pesa. Kaambia, silver and gold none I have, but I give you what is in me. Stand and walk. It is by focusing on Jesus. Ndio maana even Peter performed miracle. Hello. But when you focus on Nebuchadnezzar and whatever, Moses and whatever, no, you cannot perform a miracle. Hakuna miujiza Musa alikuwa anafanya. Hello. Moses was a messenger. Hakuna miujiza. Ndio maana hata Joshua hakuna miujiza alifanya. Yeye alifikisha tu watu. Bwana asifiwe. Hello. So God is the author of everything.
Pray for you. May the Lord help you in Jesus' name. May the Lord help you in Jesus' name. May you focus on Jesus so that you receive your miracle, so that you live with your miracles in the name of Jesus. And the last but not the least, trust God provisions. Trust God provisions. Trust God provisions. Give me Ephesians 3 and verse number 20. Trust God provisions. Simama kwa miguu yako. Malabaradoske fradia. Ephesians 3 and verse number 20. The Bible says, now unto him that is able to do exceedingly abundantly above that we ask or think, according to the power that worketh in us. Woo! Verse 21. Malabaradoske pradia. And to him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end. Amen. To him that is able to do abundantly, exceedingly above all we think that or we imagine. My God, trust him. Trust him. Trust God provisions, and you will receive miracle in your life. Am I communicating to somebody? He is about to do exceedingly in your life. He is about to do abundantly in your life. Even what you cannot even think about it, God is about to do it in your life. As long as you have faith, as long as you believe in him, he is about to do miracle in your life. He is about to change your story. He is about to break that limit. He is about to break that wall in your life, because he is able to do it in your life. He's about to change your story forever. He's about to remove you out from shame. He's about to remove you out from poverty, because he is able to do exceedingly. Hata kama haukusoma, the Lord is about to mention you nchi mzima, because he's about to do it in your life. In the mighty name of Jesus. Somebody open your mouth and pray. Malagadoska. Jevelepatoske paradia. Open your mouth and pray. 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 And tell him, Lord, I pray, Jesus, do exceedingly abundantly in my life in the name of Jesus. And do it, oh Lord, do exceedingly abundantly in my life in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Somebody pray. Tell God to do it in your life. Mwambie Bwana atende miujiza. Mwambie Bwana tenda miujiza. Mwambie tenda miujiza kabla mwezi huu ishe. Bwana tenda miujiza kabla mwezi huu ishe. Bwana tenda miujiza kabla mwaka mpya uanze. Bwana tenda miujiza, because you are able to do exceedingly abundantly. Lord, do it in my life. Hey, Lord, do it in my life. Hey, Lord, do it in my life. In the mighty name of Jesus. Hey, Lord, I pray in the name of Jesus. Hey, do it in my life. Hey, Shapakata paradaya. Hey, Vevia patopa. Hey, Shalikata parada. Hey, Raprato paradaya. Hey, Shalika katopa. Hey, Via patopa. Hey, Rakato shakatapa. Hey, do it, oh Lord. Hey, do it, oh Lord. Exceedingly abundantly above all that we think. Because you are a miracle working God. You are a miracle working God. We focus on you, Lord. We focus on you, Lord. You are a miracle working Lord. Parada, Evevia Patosha, Eleka Kosha Paradaya, Eleka Kata Paradaya, Evevia Katopa, Yatapatosha, Yamanketepesusa katabaya, do exceedingly abundantly in our life, in the mighty name of Jesus. Yapatoshke parada, increase our territories, increase our borders, enlarge our territories, enlarge our coast in the name of Jesus. And Lord, we pray, enlarge our border, enlarge our border in the name of Jesus. Enlarge our border, enlarge our borders, because we trust in you and we hope in you. Is anything hard to you? Is anything too hard to you? Makatosha, je, kuna jambo kubwa wewe usiloliweza? Petushkapa, we pray, Lord, do it. Take us away, take us away from the pit of darkness. Lord, deliver us from the wilderness. Deliver us from the wilderness. Lord, deliver us from the mouth of our enemies. Deliver us from their might. And Lord, remove us out from their might in the name of Jesus. Yakapatoshka, Evevia Patosha, Emelekatosha Parada. Any blockage that is blocking our miracle, any hindrance that is hindering our miracles, we break it now. We break it now. We break it now. Any wall assigned to block our miracle, we remove it out of our way. We remove it out of our way in the mighty name of Jesus. Any wall assigned to block our miracle, to block our miracle, be removed, be removed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yakapatoshkapa, elekakoparada. Any accusation in the spirit that is locking our miracle, be removed in the name of Jesus. Be removed, be removed, be removed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Any accusation in the spiritual realm that is blocking our miracle, we command it to be removed. We command it to be removed by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Yes, atapapa, erakata parada, ejapatopa, elekato parada, ejaviapata, elekato parada, ejafayataya, elekakoparada. For the Spirit, for the Spirit, for your Spirit is in us that quicken our mortal body. And Lord, we pray, quicken our miracle, quicken our miracle, quicken our miracle, quicken our miracle in the name of Jesus. Quicken our miracle, quicken our miracle. Japatosha, elakaya ta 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 ta. Somebody pray. Ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe. Sema Bwana, oh,
Bwana, ni wewe tu,
ni wewe, ni wewe
wewe Yesu wangu, ni wewe
Bwana. Sema Bwana, sema Bwana, wewe, wewe
Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu
Bwana. Sema Bwana, Bwana Yesu,
Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana.
wewe Yesu wangu, ni wewe tu
Oh, wakati nateseka, wakati nateseka, ni wewe Bwana
Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu
Jehova. Wakati nateseka, Bwana Yesu
Ni wewe tu,
wewe Bwana, oh,
wewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Bwana ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe. Sema Bwana, oh, Bwana,
Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu,
Bwana, sema Bwana, sema Bwana,
ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu,
wewe, wewe
wewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Bwana, sema Bwana, Bwana Yesu,
Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana,
wewe Yesu wangu, ni wewe tu.
hakuna mwingine kama wewe Bwana wa milele. Hakuna Bwana Yesu kama wewe, kama wewe
Kama wewe Mungu wangu, wastahili sifa.
Bwana. Sema kuna
Hakuna kama wewe Mungu wangu, wastahili sifa.
Bwana kama wewe Mungu. Sema kuna
Hakuna kama wewe Mungu wangu, wastahili sifa.
Bwana Yesu kama wewe oh. Sema kuna, hakuna Bwana kama wewe oh, Bwana.
Hakuna kama wewe Mungu wangu, wastahili sifa.
Sema kuna
Hakuna kama wewe Mungu wangu, wastahili sifa.
Bwana kama wewe oh, milele, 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 Bwana milele, milele Bwana,
Milele, milele,
Bwana, oye Baba,
milele, Bwana milele,
Bwana, oh, milele, Bwana Yesu,
milele,
Bwana,
milele, Bwana milele.
Bwana, oh, unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza, Bwana unaweza,
unaweza Bwana, oh, wastahili Bwana Yesu,
wastahili, wastahili, Bwana wastahili.
wastahili Bwana, oh, umetenda Bwana,
Umetenda, umetenda, Bwana umetenda.
Bwana Yesu, Bwana, oh, wa baraka Bwana Yesu,
Wa baraka,
wa baraka
wa baraka, Bwana wa baraka,
Bwana, oh, wa kibali Bwana Yesu,
wa kibali, wa kibali, Bwana wa kibali.
wa kibali Bwana, oh, usiniache Bwana,
Usiniache, usiniache, Bwana usiniache,
Bwana Yesu, Baba, oh, usiniache Bwana,
usiniache, usiniache, Bwana usiniache.
oh yeah, Bwana, oh, ninakupenda Bwana Yesu,
Nakupenda, nakupenda, Bwana nakupenda,
Bwana Jehova, oh, ninakungoja Bwana
nakungoja, Nakungoja, Bwana nakungoja,
Wangu Bwana, usiniache peke yangu,
usiniache, usiniache, Bwana usiniache,
usiniache Bwana, usiniache Bwana Yesu,
usiniache,
ninaomba
usiniache, Bwana usiniache,
Bwana, uniongoze Bwana Yesu, ninaenda safari, niongoze
niongoze, niongoze, Bwana niongoze,
Bwana, uniongoze Bwana, safari ya siku 40, Bwana niongoze,
niongoze, niongoze, Bwana niongoze,
uniongoze Bwana
niongoze, niongoze, Bwana niongoze,
Yesu wangu Bwana, usiniache peke yangu
usiniache, usiniache, Bwana usiniache,
Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu
nakupenda,
na moyo wangu Bwana,
nakupenda, Bwana nakupenda,
ninakungoja Bwana
nakungoja, nakungoja, Bwana nakungoja,
hapo Januari Bwana, usiniache kwa siku 40 Bwana Yesu, shakata parakata baba baba,
usiniache, usiniache, Bwana usiniache,
unitangulie, ninaomba
tangulie, tangulie, Bwana nitangulie,
nitangulie Bwana, nitangulie Bwana Yesu,
tangulie, tangulie, Bwana tangulie,
Bwana shakata parakata baba baba baba, nitangulie Bwana.
tangulie, tangulie, Bwana tangulie,
Oh, tangulia mbele yangu Bwana, milele Bwana Yesu,
milele, milele, Bwana milele.
Bwana Jehova. Inua sauti yako, enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana akutangulie kwa safari yako. Mwambie Bwana akuongoze. Safari ni mengi, safari hii ni kubwa sana. Bwana, kumbuka, kumbuka tarehe 6, kumbuka tarehe 6 mpaka tarehe 14 Feb. Tunakungojea kwa hiyo safari, tunakungojea kwa hiyo safari. Siku ya 40, siku 40 ya jangwa, siku ya 40, siku ya 40 ya kukuita. Bwana tutangulie, Bwana tutangulie, tuondolee wanyama kwa njia, tuondolee wanyama, tuondolee umbo wa mwitu, tuondolee wale watu wanatega nafsi zetu, tuondolee mitego, tuondolee nyoka kwa mchanga. Ondoa hayo manyoka, hayo manyoka yaondoe, hao maumbo wa mwitu yaondoe, hiyo maji ya bahari ondoa Bwana. Kwa hizo siku 40 Bwana utuongoze kuanzia tarehe 6, kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 14 Feba. Bwana tunakungoja, Bwana ututangulie, Bwana ututangulie. You are the Lord God Almighty, you are the Lord God Almighty. Kwa safari hiyo usituache Baba, kwa safari hiyo utusaidie, utusaidie, utusaidie. Yes Lord, yes Lord. Shaya baba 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 baba. Somebody pray. Unitumie msaada Bwana, msaada.
Tuma msaada, nitumie msaada,
Unitumie msaada Bwana.
Baba tuma msaada, tuma msaada, nitumie msaada,
Bwana, Oh, Baba, naomba Bwana,
Tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Jehova, oh, nimepanga kusafiri Bwana,
Tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Yesu, oh, nimepanga kusafiri Bwana, tuma msaada Bwana, ninaomba Bwana,
Tuma msaada. Bwana, ninaomba nitumie msaada.
oh, wamepanga kunimaliza Bwana,
Tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Yesu, oh, wamepanga kunimaliza Bwana,
Tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Yesu, oh, nyumba hii nakupenda Bwana,
Tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Yesu, oh, watu hawa wanakupenda Bwana,
Tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Yesu, oh, mama huyu anakungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Yesu, oh, baba huyu anakungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana, oh, kijana huyu anakungoja Bwana
Tuma msaada.
Yesu,
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana, oh, na Joy anakungoja Bwana ukiwa Jamaica, Bwana, Bwana Jehova,
Bwana, tuma msaada. Bwana, ninaomba nitumie msaada.
oh, na Charity anakungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
Bwana
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Jehova, oh, na Bizalela anakungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
Bwana Jehova,
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
oh, Kipkirui anakungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
oh, yeah.
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana, oh, na Jena kungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
Baba
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Jehova, oh, na Beti anakungoja Bwana,
Baba, tuma msaada.
tunaomba
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Jehova, oh, nyumba hii nakungoja Bwana,
Bwana, tuma msaada.
Bwana Jehova,
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
oh, Bwana ninaomba Bwana,
Tuma msaada.
Bwana Yesu,
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana Yesu, oh, watu hawa wanakungoja Bwana.
Bwana, tuma msaada.
Bwana tuma msaada.
Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana Yesu tuma msaada. Mwanadamu anaweza akafika mahali anashindwa na hata na kuongea. Mwanadamu anaweza akafika mahali anashindwa hata kupaza sauti yake. Bwana ni wewe unayemsaidia. Bwana saidia watu wako, saidia watu wako, watoto wa nyumba hii Bwana wasaidie, watoto wa nyumba hii, wamama wa nyumba hii, wazee wa nyumba hii, vijana wa nyumba hii, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, saidia, wasaidie. Kipkirui akiwa Kajiado, Bwana wasaidie, Bwana watetee, Bwana watetee, regesha kile ambacho ni chake.
Kile ambacho ni chake irudi kwa jina la Yesu. Madhabahu hii inakungojea, madhabahu hii inakupenda. You are the Lord God Almighty. Tunakuaminia tu ni wewe. Kwa msaada wako tutasimama, kwa msaada wako tutaenda mbali, kwa msaada wako miujiza itaonekana. Oh my Father, you are worthy to be praised, you are worthy to be exalted. There is no one like you, Jesus. Hakuna kama wewe. Ni asante Baba, ni asante kwa msaada, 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 asante. Yes Lord, thank you Jesus. Asante Baba, you are the Lord God Almighty. Hakuna kama wewe, jina lako litukuzwe. Father, we thank you. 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 Oh Jesus, Lord, we thank you. Malabaragada bayada. Thank you, Jesus. I put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I make room for two.
You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters.
Oh, eh, oh, eh,
You are all that matters.
oh, eh,
Oh, eh, oh, eh. You are all that matters.
oh, eh, oh, eh,
Oh, eh,
yes, Lord.
You are all that matters.
Yeah.
Oh, eh,
Thank you, Jesus.
You are all that matters.
Father, we thank you. And Lord, we bless your name. You are worthy to be praised. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, I pray for your people. I pray for the grace. I pray for the blessings. I pray for the healing. I pray for change. And I pray for miracle in their lives. Lord, I pray for establishment of the miracles. In the mighty name of Jesus, we pray and we believe. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. May the Lord bless you and the Lord do you good. Neema ya Bwana ikutoshe. Tupata.